Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Ikiwa labda ndo umejifungua, wakati utaenda kufanya tendo la ndoa utagundua kuwa kuko very dry, kumekauka, na labda ukifanya tendo hilo unahisi uchungu. Kuna kitu kimoja ambacho husababisha hali hii, na hicho kitu ni upungufu wa homoni inayoitwa estrogen. Unapoelekea kujifungua, viwango vya hii homoni inayoitwa estrogen huwa vinashuka kabisa, na viwango hivyo huwa vinabaki hivyo chini hadi takriban miezi 5, 6 baada ya wewe kumnyonyesha mtoto wako. Hii ni kitu ambacho tunaita adaptation ya mwili wa binadamu ili kukuzuia usipate mimba nyingine haraka wakati bado unamnyonyesha huyu mtoto. Yafaa ukumbuke kuwa hapo nyuma kitambo sana, miaka mingi iliyopita, kulikuwa na changamoto nyingi. Cha kwanza, chakula kilikuwa ni adimu. Cha pili, kulikuwa na magonjwa na kadhalika. Kwa hivyo survival ya watoto ilikuwa inategemea vitu viwili. Cha kwanza ni aweze kunyonya maziwa hadi atakapokuwa mkubwa kidogo, na cha pili ni mazingira anayoishi mtoto. Mwili umekuja kuadapt ama ulikuja kuadapt katika hali hiyo kwa kupunguza viwango vya estrogen viwe chini kabisa. Estrogen ikiwa chini inamaanisha kuwa ile menstrual cycle yako haiwezi kamilika, kwa hivyo huwezi kupata ujauzito. Now one of the side effects ambazo hutokana na hali hii ni kuwa upungufu wa homoni inayoitwa estrogen katika mwili wako husababisha yale makamasi kwenye uke wako yasiweze kutolewa, na hivyo basi ikiwa utajamiana na mwanamume wakati huo utahisi uchungu sana na hata unaweza pata vidonda katika hali hiyo. Kwa hivyo ikiwa utakuwa unajamiana na mwanamume baada ya kujifungua, ni vizuri uweze kutafuta zile tunaita lubricants ambazo unaweza kuweka kwenye uke wako na zikiweza kusaidia. Lakini nitakusihi kitu kimoja, ikiwa unaweza vumilia hadi miezi 4, 5 kule mbele baada ya kujifungua, ili uweze kunyonyesha mtoto wako, na polepole hali yako itaweza kurejelea hali ya kawaida, ambapo utakuwa unaweza kufanya shughuli hizo bila kusikia uchungu wowote. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like, acha comment kwenye comment section, na tupatane katika video zitakazofuata.